Mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Majaji wa mahakama ya upeo wa juu zaidi wameitaka mahakama ya juu kutupilia mbali kesi ya wakili Ahmednasir Abdullahi anayetaka kurejeshwa kwenye vikao vya mahakama hiyo ya upeo. Majaji hao wakisema kwamba mahakama ya juu haina uwezo wa kusikiza kesi hiyo. Wakili Ahmednasir alifurushwa kutoka kwenye vikao vya mahakama ya juu zaidi, Jaji Mkuu Martha Koome akisema wakili huyo alikuwa amedhalilisha mahakama hiyo. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Majuma kadhaa baada ya kufikisha kesi katika Mahakama Kuu kupinga kufurushwa kwake katika vikao vya mahakama ya upeo wa juu zaidi, inaelekea kesi ya wakili Ahmednasir Abdullahi na suasua. Majaji wa mahakama ya juu zaidi sasa wameitaka Mahakama Kuu kufutilia mbali kesi ya wakili huyo, wakisema mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiza kesi hiyo.
By the six justices of the court.
Wakifika mbele ya Jaji Chacha Mwita kupitia kwa mwakili wao Kamau Karori, Ochieng Oduol na Millie Odari, Jaji Mkuu Martha Koome, naibu wake Philomena Mwilu na majaji Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko wanasema maombi ya Ahmednasir yanakiuka mtiririko wa majukumu ya idara ya mahakama. Majaji hao sasa wamemwelekeza wakili Ahmednasir kurudi katika mahakama ya upeo wa juu zaidi kutafuta mwelekeo.
This is the order of the court given under the hand and seal of this court on this 23rd day of January 2024 and signed by the six justices of the court who are present here this morning.
Chama cha mawakili LSK pia walifikisha kesi nyingine katika mahakama hiyo kuu kumtetea wakili Ahmednasir, ikisema amenyanyaswa na kubaguliwa kisheria. Hapo awali majaji wa mahakama ya upeo walikataa kusikiza kesi ya shilingi bilioni 2 ya ardhi iliyowasilishwa na wakili Ahmednasir, wakisema hawatampa nafasi kwa kuikosea heshima mahakama hiyo.
Mr. Chelugui, we, as I said, we empathize with you and especially your aging mother, but we like, the case belongs to you, so we would like to give you time to tell us whether you want to engage another lawyer or how you want to proceed.
Wakili Ahmednasir ameendelea kushikilia msimamo wake akisema mahakama hiyo ina wafisadi. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.